Hakikisha uko kwenye mfumo wa kimungu na sio mfumo wa kishetani. Ukiwa kwenye mfumo wa kishetani, hata kama umefanikiwa, kama hauna nguvu zaidi ya huo mfumo, mbegu yako itamezwa, haitafanikiwa. Jifunze kujiombea, kuomba kutoka ndani ya mfumo ukiwa ndani ya mfumo, kufanya kazi ukiwa ndani ya mfumo lakini nje ya mfumo. Ndio maombi ya Yesu Kristo kwenye ile Injili ya Yohana sura 17. Wewe ni wa ulimwenguni lakini si wa ulimwenguni. Kama Yesu asivyo ulimwenguni, wewe pia si wa ulimwenguni. Warumi sura ya 12 hivyo hivyo anatufundisha tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu na tuache, tusienende kama namna ya dunia hii inavyoenenda. Mungu akupe hekima na uwezo wa kujua mfumo unaofanya kazi ndani yake na kuomba kujitoa kwenye huo mfumo ili ufanye kazi nje ya huo mfumo. Na hii sio lazima uache kazi, unaweza kuwa ndani ya kazi hiyo hiyo lakini uko nje ya mfumo. Usipige magoti na kuabudu mfumo ambao ni nje ya Mungu wako, kama akina Danieli walivyofanya. Ni mbegu bora akina Danieli walikuwa, wakakataa kwenda kwenye mfumo wa Babeli na walifanikiwa katikati ya mfumo mbovu. Ikawe fungu lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe na nguvu ya kustahimili maumivu na mateso, uwe na nguvu ya kuwa na ujasiri juu ya Mungu wako, na uwe ni mbegu bora iliyopandwa kwenye mfumo sahihi, na hivyo ukafanikiwe.